Sasa kwa nini siwa promote wengine?
Sawa, Gigy, wiki mbili tatu hapo ulitrendi sana.
Ah. Yani lazima.
Yes, ulitrendi sana Gigy, labda yes, tunataka kujua kwako ilikutake vipi, ilikuchukuaje, ilikuumiza, ulipotea mitandaoni?
Kiki ni Gigy though. Haikuniteki chochote. Haikuniteki chochote. Depression, tunakunywa mipombe, unaamka, unamuomba Mungu. Ukikaa unasema unalala. Unaamka unaangalia, Roja, vipi uko nje? Ah, fresh tu. So I think jaribio lolote Mungu anampa anaweza kulivuka.
Ulikuwa unajifungia ndani?
Wewe unajifungia barabarani? Kwani barabarani najifunga? Ni ndani.
Okay, ulikuwa unajifungia.
Najifungia tena, tena sio kujifungia. I don't live in the world to show my real emotions anymore. Mimi niliposti kitanzi tu labda kimenivutia, unataka kutoa nyimbo watu, anajua. Wewe njiwe ugali unaujua.
Simu zilikuwaje simu?
Na kweli pia Gigy ulipitia hiyo situation ile wakati
Nilipitia hata unapitia Roja mara ngapi unanipigaga ishachoka naambia usife.
Anataka kujinyonga?
Ah, bwana wewe. Roja ndio mtu wa kwanza katika wote alioacha pombe bila kushauriwa. Why? Depression. Depression. Kuna depression na depression. So don't meet depression. And I don't really fear it, kuogopa what I face. I face my situation because I'm strong and I passed it.
Okay, kwenye mahusiano yako ilikugharimu?
Uhusiano na nani? Mjomba, mjomba wako? Sina. Na nigharimu nini? Mahusiano na Mungu na haijanigharimu. Mungu kanifanya tu nimekuwa na watu yani nimeona watu wa ukweli na watu feki sana sana. Kuna kitu unaletewa, actually it was a problem, but now it's a blessing. Because who am I? Gift. And I'm gifted. Na ni Gigy. Na niko na Google Beauty. Wewe unataka chapati. Just know kila mtu anaumbwa na wedi wake. Wangapi wasafi wazuri and what they have. Wangapi wanachafuliwa, wangapi lakini maisha yao yakoje? So just work bro, you can stop whatever happens. Na kataka kitu wasahau wa Tanzania. I won't kaa chini na kusema eti what was it. Just know wherever you know. Just yani wewe ipokee ulivyoipokea. Enjoy. Una sabuni? Nikununulie. I'm living my best life kwa sababu I can't stop people. Yeah.
We done.
Yeah, we better done. Jamani, tunaenda ndani mkaangalie saluni. Maswali hamna.
Samahani Gigy, mimi na swali.
Ugali wangu unapoa.
Sawa, haina shida, utakuja. Na swali hapo hapo, kipindi hicho unapitia hiyo situation, kuna kipindi ulikuwa unaposti sana nyimbo ambazo ziko upande wa basically ulikuwa Harmonize, uliposti Hallelujah, ulisifia watu wakarelate na situation ulikuwa unaipitia, lakini baadaye ukaja ukaposti album. Sifa yako kubwa ni kuishi katika mazingira halisi. Watu wakajua kwa sababu Gigy ni real, yawezekana akawa amehamia upande wa pili kwa sababu tumekuona.
Wewe unavyoniona hapa niko real.
Mimi najua uko real.
Makeup nikitoa na michunusi hatari.
Sasa swali langu ni je, ni kweli?
So, swali lako ni kwamba muziki hauhusiani na maisha yangu. Na posti kama kuenjoy kama watu wengine wanavyoenjoy. Yaani wewe jua kuna muda kuna kanyimbo kanapita tu unapoinua mikono unaona wewe Mwaipaja umenigusa. So it's a feeling na ni moment tu.
So hakuna uhalisia wowote kwamba una utofauti wowote na WC?
Na utofauti na nani? Wewe ungeuona wewe. Unajua kuna vitu havijifichi. Utofauti mimi nao si ungeuona? Tunatofautiana nini yani? Utofauti upo. Wao WCB mimi Gigy. Sina meneja, meneja nywele zangu na Google Beauty. Si shutiwi, sina kubebwa, najibeba mwenyewe. Utofauti ndio huo, lakini sasa kingine unamaanisha ugomvi au?
simu ya Malisa ikuita?
Prophet. Mimi si nimeenda jamani hadi kwenye hii nini Wonders Night na nimeungana usiku mzima mpaka Prophet Java kani DM, thank you my daughter. Afu nyinyi mnachukulia kama mimi eti ni devil eh. Gorilla Walking Dead na kula watu. Bro, I'm a child of Lord. No maana havinigusi hivyo vita vyenu. I'm still breathing.
Na kwa hiyo pale uliungama, si ndio?
Nimekaa pale. Niliungama bibi. Wewe usiungame na mapitio unaweza nitakata na mkasi. Mtoto kafungue kule. Please.
Ah, twende Gigy.
I'm living my best life kwa sababu I can't stop people. Yeah.
We done.
Yeah, we better done. Jamani, tunaenda ndani mkaangalie saluni. Maswali hamna.
Samahani Gigy, mimi na swali.
Ugali wangu unapoa.
Sawa, haina shida, utakuja. Na swali hapo hapo, kipindi hicho unapitia hiyo situation, kuna kipindi ulikuwa unaposti sana nyimbo ambazo ziko upande wa basically ulikuwa Harmonize, uliposti Hallelujah, ulisifia watu wakarelate na situation ulikuwa unaipitia, lakini baadaye ukaja ukaposti album. Sifa yako kubwa ni kuishi katika mazingira halisi. Watu wakajua kwa sababu Gigy ni real, yawezekana akawa amehamia upande wa pili kwa sababu tumekuona.
Wewe unavyoniona hapa niko real.
Mimi najua uko real.
Makeup nikitoa na michunusi hatari.
Sasa swali langu ni je, ni kweli?
So, swali lako ni kwamba muziki hauhusiani na maisha yangu.
Na posti kama kuenjoy kama watu wengine wanavyoenjoy. Yaani wewe jua kuna muda kuna kanyimbo kanapita tu unapoinua mikono unaona wewe Mwaipaja umenigusa. So it's a feeling na ni moment tu.
So hakuna uhalisia wowote kwamba una utofauti wowote na WCB?
Na utofauti na nani? Ungeuona wewe. Unajua kuna vitu havijifichi. Utofauti mimi nao si ungeuona? Tunatofautiana nini hapa? Utofauti upo. Wao WCB migigi, sina meneja, meneja nywele zangu na Google Beauty. Si shutiwi, sina kubebwa, najibeba mwenyewe. Utofauti ndio huo, lakini sasa kingine unamaanisha ugomvi au?
Simu ya Malisa ikuita.
Prophet. Mimi si nimeenda jamani hadi kwenye hii nini Wonders Night na nimeungana usiku mzima mpaka Prophet Java kani DM, thank you my daughter. Afu nyinyi mnachukulia kama mimi eti ni devil eh. Gorilla Walking Dead na kula watu. Bro, I'm a child of Lord. No maana havinigusi hivyo vita vyenu. I'm still breathing.
Na kwa hiyo pale uliungama, si ndio?
Nimekaa pale. Niliungama bibi. Wewe usiungame na mapitio naweza nitakata na mkasi. Mtoto kafungue kule. Please.
Daddy, chill.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.